Ajabu ya Musa utaona ya Firauni. Dunia hii, Diva kati ya aibu. Yaani ni aibu, ni uchafu mtupu. Uchafu mtupu video za mume wake. Yaani ni aibu. Lakini yote tisa, udada kumi kayataka. Maana alikuwa ananata sana, analinga sana. Watu wakiongea, oh, mimi nataka kuwa sijui na mume wa design gani, nataka mume wangu sijui hivi, mali yangu sijui milioni 500, sijui nini, sijui nini. Haya, kaja kudondokea pua pu. Maana kanifanya nirekodi video, nilikuwa sina mudi leo ya kurekodi kabisa. Maana kanifanya nirekodi video huku niko ofisini, dada huyu kadhalilika. Kajua kudhalilika. Alafu sasa kinachomfanya aendelee kumng'ang'ania huyu Abduli ni kitu gani? Kinachomfanya aendelee kumng'ang'ania huyu Abduli ni kitu gani anamzalilisha? Mmeasikia, yani ni mazito. Yaani yale aloposti Mange yale kwenye EPP yake yale ni kidogo, tunao mazito, tunazo hizo voice zimetufikia wambea kama zote. Yaani hizo voice zinatia aibu. Nikisema niziplay nizidondoshe hapo ni play mzisikie ni aibu. Au nikisema zile video nizidondoshe hapo mzione ni aibu tupu. Ila nitazileta. Nitazileta, ngoja kwanza tuangalie upepo ukoje. Nitazileta zile voice note mzisikie na zile video mzione. Yaani ni aibu tupu. Huyu kaka, mganga, shehe, watu wanamwamini. Ndo wateja wanaenda namna ile kweli, kwa uchafu ule, kwa aibu ule. Kuna dada inasemekana anakaa huko Kinondoni anaitwa Meli, sijui Meli huyo dada. Huyo dada ndio danga lake sasa hivi. Kwa hiyo Diva ana kwanza baada ya kupambana na yule mke, yule mwanamke alomuoaga yule, sijui anafanya kazi gani yule dada, ni yuko serikalini yule, ukiachana na yule. Amepata hilo danga jipya, ndo danga lake linaitwa Meli. Unaambiwa vitu anavyovifanya ni uchafu. Yaani ni anafanya na naye yule dada ovyo, wanafanya mambo yao ya ushenzi ushenzi, alafu bora hata hivyo ukiachana na huyo msichana, maana huyo Meli naye ni mdangaji, ni mtoto wa mjini hasa. Ukiachana na huyo, kinachosikitisha zaidi huyu shehe anawananiliwa hadi watoto wa kiume, vivulana vya watu vidogo dogo anavishawishi kuvifanya vibaya. Hivi ni kweli? Alafu mambo haya yanaendeleaje kukaa kimya? Na kwa nini yani hata yani kama ndo hatua kama ndo nini asingechukuliwa? Yani ni aibu. Yani mkizisikia hizo voice note ni aibu. Kajua kudhalilika udada, afu na yeye bado anang'ang'ania. Yani bado Diva anang'ang'ania. Hivi kuna ndoa ya namna ile kweli? Ndoa gani ya namna ile? Kuna ndoa ya namna ile? Hivi ushaona mambo yamefika yako hapa, bado unang'ang'ania. Ndoa hiyo ndoa gani? Kwa kipi? Kwa kitu gani anachompa? Diva unafanya kazi nzuri kwa safi. Nani Diamond anakulipa vizuri tu. Mshahara wako mzuri kabisa unachukua. Kwa nini unang'ang'ania mambo hayo ya ajabu? Kwa nini unamng'ang'ania mtu ambaye hana manufaa na wewe, hana naniliu na wewe yoyote, unamng'ang'ania kwa sababu gani? Kwani usifanye mambo yako? Kwani usichukue time yako, unaangalia mambo yako, unatafuta mwanaume mwingine, maisha yenu yanaenda kuliko namna hiyo. Yaani ni aibu. Mwanaume anakuzalilisha kila siku, anakisha anakuzalilisha. Mpaka ilifikia hatua akashakukaa na akakukataa kabisa, lakini wewe bado dada humo, jasho la meno linakutoka. Dada kaa chini, tafuta bwana mwingine, tuliza komwe. Fanya kazi zako, maisha yako yaende. Huyo sio mwanaume. Kwa sababu watu walikwambia kabla, huyo sio nani, sio mwanaume, lakini wewe ukawa nini, ukawa mbishi. Sasa hayo ndio hayo yanakutokea. Jasho la meno saizi linakutoka, una kazi ya kuongea umele, wanafanyana hivi na Abdul, wanatombana, sio wanafilana, sio wanafanya hivi, anavilazimisha vivulana vidogo kwa sababu umeyataka. Umeyataka dada. Mimi nakwambia umeyataka. Na kwa sababu gani? Msichana mzuri, unapendeza, una kazi yako, tafuta mwanaume mwingine, mwanzishe maisha yenu mapya kabisa. Kwa sababu gani? Umekaa umekazana kila kitu ni Abduli, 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 kwa kipi anakupa nini huyo mganga? Kama ndo wanavyosema watu kakuroga, kakuroga kweli. Yaani kama wanavyosema kakuroga, kakuroga kweli, sio kawaida ya kung'ang'ania namna hiyo. Unapitia mapito magumu mpaka watu wanakuonea huruma. Maana wewe sio kukuchamba, ni kukuonea huruma tu kwa hayo mapito ambayo unapitia, sababu unapitia mazito, unapitia magumu vibaya sana mpaka watu wanakuonea huruma. Kaka, dada, sijui kaa, tuliza komwe hilo, ubongo wako uchanganue, tafuta mtu mwingine. Hii ni hatari. Yaani nikisema nizilete hapa mzisikilize na muone hizo video, ni uchafu na ni aibu. Ila ngoja tuangalie upepo unavyoenda, nitazileta ili mje mzione watu wangu. He.
Yaani dada anajua huyu, alafu wanamuita Zuchu king'ang'anizi, kumbe naye mwenyewe ni king'ang'anizi namba moja. Unang'ang'ania kwa mtu ambaye for nothing hana naniliu na wewe, hana yani, huyo ni mtu ambaye hana future na yeye, hana chochote na wewe, bado unamng'ang'ania wa kazi gani? Achana naye dada, kaa tuliza komwe. Na wakumbusha msahau kusubscribe, kugusa alama ya kengele, una share, una like, una comment itakapodondosha video iwe wa kwanza kufikia. Na angalia upepo utakavyoenda, nitawatumia. Naweza nikazishusha hizo video na hizo voice note zake. Ila ni aibu ndugu zangu, huyu wa kumuonea huruma, sio wa kumchamba wala kumcheka. Diva ni wa kumuonea huruma. Kwa kulipofikia ni wa kumuonea huruma. Maana ni aibu, ni anadhalilika, ni shida, ni mtihani. Yaani mtihani, kaka anajua kumfedhesha ndugu yetu. Anajua kumfedhesha. Alafu kwanza ndo mimi nilishangaa ile ndoa imekuwa ghafla tu, wamekurupuka kama chafya ghafla binivu nataka niolewe. Matokeo yake ndo hayo yanakukuta.